Uhali gani mtazamaji wa Daily News Digital, taarifa na ikufikie popote ulipo. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeruhusu uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kutumika kwa michezo ya robo fainali na nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025.
Unacheza tena mpira, nafasi tena,
Uwanja huo umeruhusiwa baada ya ukaguzi uliofanywa na wakaguzi wa CAF hivi karibuni. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambayo imeeleza CAF inaendelea kufuatilia kwa karibu maboresho yanayoendelea kwenye uwanja huo. Itakumbukwa siku kadhaa ama majuma kadhaa nyuma, shirikisho hilo la mpira wa miguu Afrika lilitangaza kuufungia uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwa sababu ya walichoeleza haukukidhi vigezo, lakini hivi sasa wameshajithibitishia kwamba mchezo wa mkondo wa pili wa shirikisho Afrika Simba dhidi ya Al Masry utatwangwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ama Lupaso kama ambavyo mmezoea kuuita wapenda michezo. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Ismail Kawambwa. Asante.